Naitwa Geoffrey Gamba Tari, nipo Babati mkoani Manyara. Kilichotuleta Babati ni moja tu, kuhakikisha nakuja kuzungumza na Babati, wakazi wa Babati, kujua ni changamoto zipo walizozipitia na mwaka unaisha na ni kipi walichokifanya. Nachokusi gusa button nyekundu, yani kwa neno subscribe, kuhakikisha na kupata update zote. Tupo Babati, tunazungumza na wananchi wa Babati. Nachokusi bakia na mkoa wa Manyara, na hapa niko na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wanaopatikana ndani ya soko la Babati.
Ambalo linapatikana
Nimeweza kukutana na mama anayefanya biashara hapa. Nahitaji nifahamu anaitwa nani? Mama Sai, heshima yako kwanza.
Salama. Marahaba.
Mama, naona unafanya biashara hapa, labda unaweza kutuambia biashara yako ulianza lini?
Miaka 20 iliyopita.
Miaka 20 iliyopita unafanya biashara. Biashara hii inahusisha, inasimamia kuhusu wewe, familia, kila kitu.
Ndiyo.
Namna.
Nayo.
Na hii biashara yako kuhusu kama bidhaa kuipata unaipataje?
Tunaletewa papa sokoni, tunanunua jumla, tunauza rejareja.
Kwa mzigo unanunua jumla, uendi shambani au unaagiza ukiwa hapa hapa?
Nikiamua naenda hata shambani, nafuata huko shambani pia.
Na unapoagiza mzigo shambani hauna changamoto unazozipitia labda kuchelewa mzigo au kufanya nini?
Changamoto ziko nyingi, hususani usafiri. Barabara nyingi za mashambani ni mbovu, kwa hiyo unakuta unatumia gharama nyingi kufikisha mzigo mpaka hapa.
Usafiri unakuwa ni kikwazo.
Ndiyo.
Na kwa hapo ukishaleta bidhaa kama hivi, labda unachukua mzigo unakaa kwa muda gani?
Kutokana na biashara siku hiyo itakavyokuwa, kuna siku unauza, unaweza ukauza siku 3 ukamaliza, kuna siku unakaa muda mrefu, kwa hiyo ndio hivyo.
Na hiyo bidhaa yako unaoileta hapa sokoni, hapo upo umeshafika sokoni, umeshaweka mzigo sokoni. Kwa hapa sokoni changamoto zipi unazozipitia ukishaleta mzigo tayari, ukishatoa shambani, ukishaleta sokoni, changamoto zipi unazozipitia?
Unakuta siku nyingine unakutana na biashara ni mbaya, uuzi. Uchumi sasa hivi umekuwa hela hakuna kwa kweli.
Eh bana, hapa niko Babati na hili ndo soko kuu la Babati, na huyu ndo mama tunakutana naye mfanya biashara. Hizo ndo changamoto anazozipitia. Nachokusi, endelea kuungana na mimi, tunaendelea kutembelea wafanya biashara moja baada ya mwingine. Mama, kutana na mama mmoja anayefanya tena biashara hapa, tunavyoona kama anauza karoti, nyanya, vitunguu na kadhalika na pilipili, ndo bidhaa anazozifanya. Na huyu mama tupo naye hapa, nitaji tumuulize maswali mawili matatu. Kwanza, heshima yako, shikamoo.
Marahaba baba.
Unaendeleaje na biashara?
Jamani, tunaendelea vizuri ila tuna changamoto.
Changamoto zipi unazozipitia kwenye biashara yako ambayo unasema labda ni changamoto kubwa sana?
Yaani kama msimu huu wa mvua tunapigwa na mvua, na isitoshe tena unakuta kama biashara sasa hivi ni ngumu, hamna biashara, ndio hivi tunapambana huku barabarani. Hali kwa kweli ni ngumu.
Naamini huu ni msimu wa sikukuu, biashara kwako ikoje?
Biashara bado ni ngumu baba.
Na okay mama, mimi nakushukuru kwa muda wako na bana, tuko na mmoja wa wafanyabiashara, nachokusi endelea kuungana na sisi. Tunatembelea soko la Babati, tutafanya biashara na nafanya interview na wafanya biashara tofauti tofauti. Nachokusi twende moja kwa moja, ungana na mimi.
Eh bana, tuko Babati.
Babati mkoani Manyara, kama nilivyokusii, kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu. Lengo letu ni moja tu, tumetoka Dar es Salaam kuja Babati, tunatembea hatua kwa hatua, tunatembelea wafanyabiashara wadogo wadogo na changamoto zao wanazozipitia. Hapa nilipo niko kwa mama wanaofanya biashara ya mahindi. Mama, za saizi mzima kabisa,
Salama baba. Mimi mzima kabisa, sijui wewe.
mzima, naona uko kwenye biashara,
Mimi niko poa, niko kwenye biashara mahindi hapa, natafuta salio baba.
unafanya biashara ya mahindi.
Nafanya biashara mahindi.
Una muda gani toka kuanza kufanya biashara hii?
Nina miezi 3 leo.
Miezi 3.
Be.
Na kwa mfano wa mahindi huwa na msimu, yanapokata huwa anafanyaje?
Be.
Baada ya mahindi huwa na msimu, yanapokata msimu wa mahindi huwa unafanya biashara gani nyingine?
Nafanya biashara ndogo ndogo ili mtoto aweze kwenda shule baba.
Una watoto?
Na watoto.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Na kazi inafanyisha inalisha familia?
Be.
Hii kazi inalisha familia.
Sana.
Na ni changamoto zipi unazozipitia kwenye biashara yako?
Changamoto nyingi sana.
Kwa mfano huu mzigo wewe unaotoa unaenda shambani au unaletewa kutoka shambani kuja hadi sokoni?
Unasema?
Mzigo unaletewa kutoka shambani au unaufuata mwenyewe?
Na ufuata mwenyewe shambani.
Unafuata mwenyewe shambani.
Ndio.
Na unatumia usafiri gani kutoka shambani kuleta mjini?
Natumia magari madogo madogo kama ya Kirikuu.
Na unapoleta huu mzigo kutoa shambani kuleta sokoni unakaa muda gani kuishi?
Natumia masaa 3 4.
Unakuta umechukua mzigo kiasi gani masaa 3 4?
Kama mahindi 1000.
Kwa hiyo tukikaa hapa mimi leo naweza tukauza mahindi 1000 akaisha kwa muda masaa 3 4.
Sana. 3 4.
Eh bana, huyu ni mmoja wa mama anayefanya biashara kwenye soko la Babati mkoani Manyara. Kama unavyoshuhudia anafanya biashara ya mahindi.